Ambrose Lukusulan Lochokwe anayejulikana kama Ambrose Hargura ndiye mshindi wa tuzo ya afisa bora wa umma, yani Public Service Administrator, kwenye tuzo za Africa Governance Award 2023. Ambrose ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti ya Marsabit aliibuka mfanyikazi bora kwenye tuzo hizo zilizoandaliwa katika taifa la Mauritius mnamo tarehe 8 mwezi huu wa Februari baada ya kuwapiku wafanyikazi wa umma kadhaa.
Kulikuwa na award ambayo inaitwa African Governance Award ambayo inafanyika Afrika nzima, na niliweza kuteuliwa na shirika moja linaitwa The Business Executive baada ya kuangalia ile kazi ambayo tumefanya, na tukaweza kuchujwa, na pia wakafanya background check ya professional service yangu kuanzia mahali ambapo nilianzia public service mpaka mahali ambapo nimefika sasa. Na baada ya kuchuja, kulikuwa na majaji karibu 12 kwa Afrika mzima, nchi tofauti tofauti, na kulikuwa na categories tofauti tofauti. Mimi nilishinda ile wanaita Public Service Administration kama the overall best public service administrator across Africa, ambayo ilikuwa na ushindani mkubwa Afrika nzima, na pia tulikuwa na washindani tu wengine wengi, na wale ambao waliweza kushinda ambaye naweza wataja, kulikuwa na mawaziri kama watatu wa Afrika. Upande wa public service, mimi ndio niliweza kushinda katika bara lote la Afrika.
Akizungumza na Redio Jangwani kwa njia ya simu, Ambrose ametaja kufurahikia ushindi huo huku akisema kuwa umetokana na juhudi za pamoja kati ya wanachama wa bodi ya kuajiri wafanyikazi wa kaunti ya Marsabit wanaofanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Marsabit wanapata huduma bora kutoka kwa wafanyikazi bora.
Kuibuka juu kabisa katika bara zima la Afrika na kutoka Marsabit si jambo rahisi sana. Kulikuwa na chairman wengine wa Public Service Board, kuna commissions kama Public Service Commission, kuna commissions za Afrika zingine, na kuweza kuchukuliwa kama nambari moja. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo kazi, na pia nashukuru board members wenzangu wa Marsabit pamoja na wafanyikazi wote wa board na wafanyikazi wote wa kaunti ya Marsabit Public Service nzima kwa support ambayo wamenipea pamoja na familia yangu kuweza kunipatia hiyo support ya kufanya hiyo kazi, na hii sasa inatupatia sisi motisha na ari ya kufanya vizuri zaidi, sababu sasa tayari hii ni awadi yangu ya pili katika bara la Afrika. Kwa hivyo sasa unajua tuko kwa limelight na huwezi angusha bendera ambayo ulipeperusha juu. Kwa hivyo tutazidi kujaribu kung'arisha kazi ili ionekane ing'ae zaidi.
Aidha, Ambrose amesifia bodi hiyo ya kuajiri wafanyikazi hapa jimboni huku akiweka wazi kwamba tangu kuchukua uongozi wa bodi hiyo hakuna mfanyikazi yeyote wa serikali ambaye ameajiriwa kwa kupendelewa au kwa kutoa hongo. Amesema kuwa zoezi lolote lile la kuajiri wafanyikazi wa serikali ya kaunti kutoka kwa mawaziri hadi wafanyikazi wa viwango vya chini huzingatia usawa na uwazi.
Kwanza kabisa hatujapata lalama zozote official sisi wenyewe. Kile ambacho tulipata ni kongole, na nataka kuhakikishia aidha kwamba uajiri katika kaunti ya Marsabit iko kwa hali ya juu zaidi, kwa kuhakikisha kwamba kwanza kabisa haki inatendeka. Tunahakikisha kwamba tunafikisha advertisement zetu kwa watu wote ambao wanaishi katika Marsabit, iwe kwa kupitia mpaka redio, kwa kupitiza ofisi za ward administrator, so that kila mtu ambaye anapaswa kupata hiyo notice anapata. Unachukua application na baada ya hiyo sisi tunachuja vizuri kulingana na qualification peke yake. Kwanza nataka kuhakikishia kwamba tangu tuingie kwa hiyo board, upande wa integrity, niko na hakika hakuna hata mtu mmoja Marsabit ambaye alisema kwamba alipata kazi kwa sababu ya kujuana na board member fulani ama kwa sababu ya kupeana kama pesa fulani ili andikwe kazi.
Ametolea mfano zoezi la hivi majuzi lililokamilika la kuajiri walimu wa shule za chekechea katika kaunti ya Marsabit kama lililozingatia usawa wa kijinsia, kimaeneo na hata watu walio na mahitaji maalum kama walemavu. Ameahidi kuwa bodi yake itahakikisha kwamba kuna usawa licha ya idadi kubwa ya watu wanaosaka ajira.
Na mimi nakutolea hakikisho kwamba tutaendelea na kuhakikisha kwamba kuna usawa, uwazi na haki katika ile kazi ambayo tunafanya. Najua kwamba Bwana Isaac, hatuwezi ridhisha watu wote ambao wanatafuta kazi. Kwa mfano, katika nafasi 100 ambayo tuliandika juzi, tunapata watu ambao wanaomba hiyo kazi ni watu takriban 600 ama 700. Kwa hivyo wakati tunachuja watu 500 lazima watakosa kazi ambayo waliomba kazi. Hawa sasa unajua hawatafurahia, lakini hivyo ndivyo vile ilivyo kulingana na nafasi ambayo tunapata, na kuhakikishia na hakikishia wakazi ya Marsabit kwamba ile nafasi ambayo itakuwa inapatikana katika kaunti ya Marsabit ya uajiri itahakikishiwa kwamba kila mtu atakuwa na nafasi sawa ya kuharakisha na kupata kazi.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.